Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathiran ila yawmiddin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbalan. Allahumma iftah alaina futuha al-arifin. Amma ba'du, ahibati fillah, biidhnillahi tabaraka wa taala, leo tunaanza haddu zina. Leo afwan, tunaanza haddu sariqa katika Uislamu. Haddu sariqa kwa mwenye kuiba, yule ambaye kwamba atapatikana ameiba, hukumu yake ni gani katika Uislamu? Lakini kabla ya kuingia katika haddu sariqa, tunamalizia pale tulipoachia katika juma lililopita katika haddu zina. Tukasema kwamba Rasulu sallallahu alaihi wasallam katika zina hakufanya rajmu wala hakufanya jaldu isipokuwa kwa yule ambaye kwamba amekiri kwa nafsi yake kwamba yeye amefanya zina. Ilikuwa mtu anakuja ana itirafu kwamba yeye amefanya zina, ndio hapo anafanyiwa hadi. Lakini swali, anafaa kukiri mara ngapi amefanya zina ndio hadi inakuwa ni kusimamishwa? Ulama Shafi'iyya wanasema idha aqarra man yajibu alayhi alhadd zina marratan wahida annahu zana wajaba alayhi alhadd. Yule ambaye kwamba atakiri aseme kwamba yeye amefanya uzinifu mara moja tu, basi ni wajibu kufanyiwa hadi, kusimamishwa hadi kwake yeye. Na maneno haya wa bihi qala Malik wa Abu Thawri wal Hasan al-Basri wa Uthman wa Hammad bin Abi ibn Abi Sulaiman. Na hiyo ndiyo riwaya ama ndio kauli ambayo kwamba amesema imepokelewa ya Abi Bakr as-Siddiq wa Umar radhiyallahu anhu, kwamba yule ambaye kwamba amekiri mara moja kwamba yeye amefanya uzinifu, basi anafaa kufanyiwa rajm na kufanyiwa jald. Lakini al-Imam Abu Hanifa wa ashabuhu wa Ibn Abi Layla wanasema la yajibu alayhi al-hadd hatta yuqirra arba'a marrat, hawezi kusimamishiwa hadi wala hawezi kusimamishiwa rajmu mpaka awe atakiri mara nne. Atakiri mara nne kwamba yeye amefanya uzinifu, basi hapo atafanyiwa hadi. Lakini al-Imamu Ahmad na Ibn Abi Layla wanasema idha aqarra arba'a marrat fi majlisin wahidi au majalisa lazimahu hadd. Na hiyo ndio aqwali ambazo kwamba maulama wamesema kwamba huyu amefanya uzinifu, hajaonekana kwamba amefanya uzinifu, hakuna ushahidi kwamba amefanya uzinifu, lakini yeye mwenyewe amekuja kwa amir, kwa imamu akasema kwamba yeye amefanya uzinifu maratan wahida, basi anafaa kufanyiwa jald. Ndio Rasulu sallallahu alaihi wasallam qala lirajuli alladhi sa'alahu, alimwambia yule mtu ambaye kwamba amemuuliza kwamba mtoto wangu amefanya uzinifu, je, anafaa kufanyiwa hadi gani? Rasulu sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ala ibnika jaldu mi'ati wa taghribu amin, mtoto wako anafaa kufanyiwa mijaledi, kuchapwa mijaledi 100, kisha wa taghribu amin, na atolewe katika mji. Wakhdu ya Unais, na wewe Unais, nenda ala mraati hadha, nenda kwa yule mwanamke ambaye kwamba amefanya uzinifu. Fa in i'tarafat farjumuha, akikiri mara moja, akikubali mara moja amefanya uzinifu, basi mfanyie radi, mpige radi. Kwa hiyo hadithi hii inaonyesha kwamba yule ambaye kwamba amefanya uzinifu kisha akaja akakiri kwa mara moja kwamba yeye amefanya uzinifu, basi anafaa kufanyiwa hadi, anafaa kufanyiwa hadi.
Akikiri tu mara moja. Na ndio yule mwanamke wal Ghamidiyya qalat ya Rasulullah, alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inni qad fajartu, nimefanya zina. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam irji'i. Rasul sallallahu akamwambia nenda zako. Falamma kana min alghad atathu, ilipokuwa siku ya pili yule mwanamke akarudi tena kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqalat, na akasema, aturidu an turaddani, unataka kuniregesha mimi kama radadta ma'iza, wallahi inni lahubla, akamwambia mimi niko na mimba ya uzinifu. Faqala laha irji'i, Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia nenda zako. Fajaat fi al-yawmi thalith, alipokuja siku ya tatu, faqala laha irji'i hatta tad'i, nenda mpaka ujifungue. Falamma wada'at qala laha irji'i hatta taftimi waladak, mpaka umalize kumnyonyesha mtoto wako. Na alipomaliza kumnyonyesha mtoto wake, atathu, alimkujia tena, faamara birajmiha, Rasulu sallallahu alaihi wasallam akaamrisha yule mwanamke afanye nini? Afanyiwe rajmu. Kwa hiyo kule kuja kwa mwanamke kukiri mara moja kwamba yeye amefanya uzinifu, hiyo inakuwa inatosha kwamba mara moja anayekiri basi anafaa kufanyiwa hadi. Na vile vile mwanamke min Juhaina jaat ila nabii sallallahu alaihi wasallam fa'tarafat ila bizina wa hiya hubla. Mwanamke wa Juhaina alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakiri kwamba yeye ako na mimba kwa sababu ya uzinifu. Fadaa an-nabii sallallahu alaihi wasallam waliyaha wa qala lahu ahsin ilayha hatta tadha, akamwambia mfanyie ihsan, mlee vizuri mpaka ajifungue. Fa idha wada'at, anapojifungua njoo naye. Kwa hiyo hizi zote zinaonyesha kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam alikubali kwa yule mwenye kufanya uzinifu anaposema mara yake mara moja tu anakuwa ni mwenye kukubali. Alipokuja baada ya kujifungua mwanamke, alipokuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fashubakat alaiha thiyabuha, yani shuddat, akafungwa nguo zake vizuri, kisha akaanza kupigwa mawe. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, man ata min hadhihi alqadurati shay'a falyastatir bisitrillah, mwenye kufanya uchafu huu, mwenye kufanya uzinifu, basi na ajistiri kwa sitri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ajistiri. Fa inna man abda lana safhatahu aqamna alayhi hatta Allah, ama akija akakiri kwamba yeye amefanya uchafu, akikiri mara moja amefanya uzinifu, aqamna alayhi hatta Allah, tutamsimamisha hadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ni ishara ya kwamba yule ambaye kwamba amefanya uzinifu kisha akakiri mara moja amefanya uzinifu, basi anakuwa maneno yake imekubalika na kusimamishiwa hadi. Kisha idha aqarra al-akhrasu annahu zana, anapokuja mtu yule mtu ambaye kwamba hawezi kuzungumza, yani ni bubu hazungumzi, lakini akakiri kwa ishara kwamba yeye amefanya uzinifu, wajaba alayhi alhaddu, yeye pia ni wajibu kufanyiwa hadi. Lakini al-Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alayhi anasema la yajibu alayhi alhadd. Lakini mwenye kuzungumza na ishara, maulama fuqaha Shafi'ia wanasema ikiwa akizungumza na ishara anaeleweka, basi vile vile akiishiria kwamba yeye amefanya uzinifu inaeleweka, basi sahha iqraruhu bizina, basi yeye itakubalika kule kukiri kwake kwamba yeye amefanya uzinifu. Ama wakija watu wawili, mwanamke na mwanamume, wa idha aqarra ar-rajulu annahu zana bimraati, anapokuja mwanamume anasema kwamba yeye amekiri kwamba amefanya uzinifu na mwanamke, wa Lakini mwanamke akawa ni mwenye kukataa, wajaba alayhi alhaddu dunaha, yule mwanamume atafanyiwa hadi na yule mwanamke atakuwa ni mwenye kuachiliwa, hatafanyiwa hadi. Waqala Abu Hanifata la yajibu alayhi alhadd, yani wawili wamekuja wameulizia kwamba nyinyi mmefanya zina, ama wamekuja wakakiri kwamba mwanamume amekiri amefanya uzinifu na mwanamke, mwanamke anasema la, akakataa kufanya uzinifu. Basi fuqaha Shafi'i wanasema kwamba mwanamume aliyekiri kufanya uzinifu atafanyiwa hadi, lakini mwanamke atakuwa ni mwenye kuachiwa. Lakini al-Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alayhi anasema wote hawatofanyiwa hadi, kwa sababu zina ni kitendo cha kushirikiana na kuitirafu na kukiri, wanafaa kukiri wote pamoja. Ikiwa mmoja atakataa, basi wote wawili hawafai kufanyiwa hadi. Lakini rawa Sahal ibn Sa'd as-Sa'idi radiyallahu anhu anna rajula i'tarafa annahu zana bimra'ati, kuna mwanamume alikiri kwamba yeye amefanya uzinifu na mwanamke. Wajahadat almar'atu, lakini mwanamke akawa ni mwenye kukataa. Fahadda an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ar-rajula, ar-rasul sallallahu alayhi wasallam akamfanyia radi yule mwanamume, lakini mwanamke akaiacha. Hadithi hiyo inapatikana katika Sunani ya Abi Dawud na vile vile katika As-Sunan al-Kubra ya al-Imam al-Baihaqi. Kwa hiyo hapa tunachukua kwamba mwanamume ndiye ambaye kwamba atafanyiwa hadi, yule mwanamke ataachwa. Walianna nabiya sallallahu alaihi wasallam qala lirajuli sa'il, yule mwanamume Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamjibu kwa yule mwanamume ambaye kwamba amemuuliza akamwambia, ala ibnika jaldu mi'ati wa taghribu ami, fajaladahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa gharrabahu wa qala ughdu ya Unais ala imraati hadha fa in i'tarafat farjumha. Yani wote wawili wanafaa wakiri kwamba wamefanya uzinifu. Wasipokiri kufanya uzinifu mwanamke, basi anakuwa ni mwenye kuacha. Ndio Unais alipotuma akamwambia, fa in i'tarafat, akikubali kwamba amefanya uzinifu, basi atafanyiwa hadi, anakuwa ni mwenye kusimamishwa hadi. Kisha anapokiri amefanya uzinifu, thumma rajaa an iqrarihi, kisha baadaye akakataa. Amekiri amefanya uzinifu, kisha baadaye akasema la. Basi qala qubila rujuuhu, atakubalika kwa yale maneno yake aliyosema. Walam yuhad, na hatafanyiwa hadi. Yani amekuja akakiri kwamba yeye amefanya uzinifu, kisha baadaye akakataa kwamba amefanya uzinifu, basi hatofanyiwa hadi. Maneno yake yatakubaliwa, hatafanywa uzinifu, atakuwa ni mwenye kuacha. Lakini Alimamu Abu Thawri anasema la yuqbalu rujuuhu, hatakubaliwa. Lakini an Nuaym ibn Hazzal annahu qala kana Ma'iz ibn Malik yatima fi hijri abi. Nuaym ibn Hazzal anasema Ma'iz bin Malik alikuwa ni yatima katika nyumba yao, kwa hiyo alikuwa akilelewa katika nyumba yao na baba yake. Fawaqa'a ala jariyatin min alhayy fa akhbara bidhalika abi. Sasa Ma'iz alipofanya uzinifu na yule jaria akamwambia babake, akamwambia Hazzal. Alipoambiwa Hazzal, faqala lahu badir ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qabla an yanzila fika alquran, nenda kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla Qur'an haijashuka. Faata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fa'tarafa indahu bizina, akalipokwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakiri kwamba yeye amefanya uzinifu. Fa'arada anhu faqala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alipokwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Alipomwelezea kwamba yeye amekiri kwa uzinifu, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akampotelea, akawa kama amshughulikii. Fa'tarada anhu thumma i'tarafa fa'tarada anhu thumma i'tarafa fa'tarada anhu, yani kila akimwelezea kwamba amefanya uzinifu, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ni kama hata kumsikiliza, ni kama anampotelezea mbali. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akamwambia alana aqrarta arba'a, akamwambia kila akimwambia ana i'tarada, ni anampatia nyongo, anampatia mpaka alipofika mara nne, akamwambia sasa umekiri mara nne kwamba umefanya uzinifu. Fabiman, umefanya uzinifu na nani? Qala bi fulana. Maiz akasema nimefanya uzinifu na mtu fulani. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam la'allaka lamasta, labda wewe umemgusa haujafanya uzinifu. Qala la, akamwambia la, sijafanya hivyo. Qala la'allaka qabbalta, labda umembusu. Akasema la. Qala la'allaka nadharta, labda umemwangalia tu. Qala la. Jama'ataha, akakiri kwamba nimemfanyia uzinifu. Akamwambia Rasul sallallahu alayhi wasallam, jama'ataha, je, umefanya naye kitendo cha ndoa? Qala na'am, akasema ndio. Fa amara birajmihi, Rasul sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha watu wamfanyie rajmi Maiz, farujima, akafanywa akapigwa mawe. Falamma asabahu harru hijara, wakati anapigwa mawe mpaka alipoona yale mawe yamemzidia Maiz, qal, Maiz alisema rudduni ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hebu niregesheni, niacheni nipeleke kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa inna qaumi gharrawni, yani Hazzalan hina qala lahu badir ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alipo yale mawe yalipomzidia akamwambia, ya Rasulullah, hebu niacheni niende kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu watu wangu wamenifanyia haraka kwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa akhbaru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bidhalika faqal halla satartahu bi thawbika ya Hazzal, akamwambia Hazzal, kwa nini usingemstiri? Yani alipokwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara ya kwanza akamwambia aliyefanya haraka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kwa nini usingemstiri? Amesema hivyo, ungemsubiria kwanza, usingefanya haraka. Waruwiya annahu Rasul sallallahu alaihi wasallam alimwambia Hazzal, halla radattumuhu, kwa nini msingemrejesha na yale maneno yake aliyozungumza. Kwa hiyo hapa inaonyesha kwamba mwenye kufanya uzinifu kisha baadaye akakiri kwamba amefanya uzinifu kisha akarejelea kwamba hajafanya uzinifu, basi kauli yake ni yenye kuchukuliwa kwamba yeye hajafanya uzinifu. Kwa hiyo ahbabu fillah, hii ndio sehemu ambayo kwamba tulikuwa tunafaa kuimalizia katika darsa yetu ambayo kwamba imepita. Kwa hiyo kufikia hapo, biidhnillah tabaraka wa taala, tunaomba Allah subhanahu wa taala atujalie fahamu katika ilmu hii ambayo kwamba tunaisoma. Tunaomba Allah subhanahu wa taala atuepushe na dhambi hili ambalo kwamba ni kabiratun min al-kabair. Na biidhnillah tabaraka wa taala, leo ilikuwa tunaanza haddu sariqa, hadi ama punishment ya wizi katika Uislamu. Yule mtu ambaye kwamba anakuwa ni mwizi katika Uislamu, je, hukumu yake ni hukumu gani? Na hii tukasema iko katika rubu'ul jinayat, ndio kwamba inapatikana katika hii haddi sariqa ambayo inaitwa qat'u sariqa. Kwa hiyo haddi sariqa ama qat'u sariqa asili yake inapatikana katika alkitab wasunna walijma, katika Qur'an, katika sunna na vile vile katika ijma, katika tawdih al-ahkam vile vile anasema katika qiyas pia inapatikana haddu sariqa. Ama alkitab, katika Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala anasema wasariqu wasariqa Faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim. As-sariqu was-sariqa, mwanamume mwizi mwenye kuiba na mwanamke mwizi mwenye kuiba, faqta'u aydiyahuma, wakateni mikono yao wawili, jazaan bima kasaba, hayo ya kukatwa mikono ni malipo kwa yale waliyoyafanya. Nakalan min Allahi, hiyo ndiyo adhabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu azizun hakim. Kwa hiyo hii ndiyo aya ambayo kwamba inaonyesha kwamba mwenye kuiba anafaa kufanyiwa kukatwa mkono. Katika Uislamu mwenye kuiba anafaa kufanyiwa kukatwa mkono. Waruya an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, vile vile imepokelewa kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu annahu kana yaqra'u, alikuwa akisoma aya hii wasariquna wasariqatu waruya faqta'u aymanahuma, alikuwa akisoma aya hii kwamba wenye kuiba wanafaa kukatwa mkono wao wa kulia. Na katika sunna, fama ruwiya annahu qila li Safwan ibn Umayya inna man lam yuhajir halak. Safwan ibn Umayya aliambiwa kwamba yule ambaye kwamba hatofanya hijra ya kwenda Madina ameangamia, ni mwenye kupotea. Fahajara ila almadina, Safwan akaanza kugura kwenda Madina. Alipofika Madina, fanama fil masjid, akaingia katika msikiti akalala katika msikiti. Fasurika ridauhu min tahti ra'sihi, alikuwa amejifunga kilemba chake kikaibiwa katika kile kilemba, katika chini ya miguu akiibiwa. Fantabaha faswaha, alipoona kilemba chake kimeibiwa akazinduka katika usingizi, akawa ni mwenye kupiga kelele, mwizi, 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 mwizi. Fa akhadha sariqa, akawa ni mwenye kumshika yule mwizi. Mwizi akashikwa, amepiga kelele na mwizi ameshikwa. Wajaa bihi ila nabii sallallahu alayhi wasallam, akaenda naye kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqataa yadahu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, akawa anamkata yule mwizi, anakata mkono wake. Faqala Safwan, Safwan akamwambia, ya Rasulullah, ma aradtu hadha, ya Rasulullah, mimi sikuwa nakusudia aletwe akatwe mkono, sikuwa nakusudia. Huwa alayhi sadaqa, ameniibia kilemba changu, lakini mimi nimeweka nia kwamba hiyo ni sadaqa. Faqala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, ar-rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia, halla qabla an ta'tiyani bihi, hayo yote ungeyafanya kabla haujamleta huyu mwizi hapa. Maadamu umeniletea mwizi na nikaona kwamba ameiba, basi nikachukua hukumu ya kumkata mkono. Kama usingetaka akatwe mkono, basi usingemleta hapa. Kwa hiyo hadithi hiyo inapatikana katika Al-Muwatta ya Imam Malik na vile vile katika Musnad al-Imam Shafi'i na vile vile katika Tartibu al-Musnad ya al-Imam Shafi'i na vile vile katika Sunan ya Abi Dawud inapatikana wa Ibn Majah na Mustadrak al-Hakim na vile vile katika Sunan al-Kubra ya al-Imam al-Bayhaqi. Kwa hiyo hiyo ni asli ya nini? Ya kuiba. Ni asli ya mwenye kuiba anafaa kukatwa mkono. Kisha ijma'u ulama fala khilafa fi thubuti alqat'i fi sariqa, hakuna ikhtilaf ya maulama kwamba maulama wametofautiana kukatwa mkono kwa mwizi, la, bali ijma'u ulama, yeyote ambaye kwamba atapatikana ameiba, basi anafaa kufanya nini? Anafaa kukatwa mkono. Kwa hiyo inapothubutu hivyo, sasa itabidi tuangalie, je, mwizi asariqu ni nani huyu mwizi ambaye kwamba anafaa kukatwa mkono? Na je, ni kiwango gani cha mali anapokiiba anafaa kukatwa mkono? Na ndio hapo Utaona maulamaa wamezungumzia arkan kwamba hii sarika ama hii qat'a kuna arkani zake, kwamba hii hadu sarika kuna arkani zake. Kwanza sariqun ni yule mwizi anafaa kupatikana, kisha masruqun kile kitu ambacho kwamba kimepatikana, kisha sarika ile namna ya ule wizi, namna ilivyofanyika. Ahbabu fillah, wizi ni kabiratun min alkabair, miongoni mwa yale madhambi makubwa. Ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallam anasema la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min wala yasriqu sariqu hina yasriq wa huwa mu'min. Haibi yule mwenye kuiba wakati anaiba hali ya kuwa yeye ni mu'min. Bal shurah hadithi wanasema kwamba yule mtu ambaye kwamba anaiba wakati anaiba, basi imani yake haikuwi ni kamili, bali imani yake inakuwa haijakamilika, iko chini. Kwa hiyo asariq lazima tumwangalie huyu mwizi ni nani. Asariq, Sheikh anasema asariqu, mwizi, man ya'khudhu shay'an ala wajhi istighfar, mwizi ni yule mtu ambaye kwamba anachukua kitu hali ya kujificha, yani anachukua kitu kwa njia ya kujificha. Huyo ndiye ambaye kwamba ni nani? Huyo ndio ambaye kwamba ni mwizi. Tukihesabu mtu ni mwizi, yule mtu ambaye kwamba anachukua kitu kwa kujificha, huyo ni mwizi. Almukhtalisu man ya'khudhu shay'an iyanan, mukhtalisu ni mtu ambaye kwamba anachukua kitu kwa waziwazi. Kwa hiyo hapo utapata kuna sariq na kuna mukhtalis. Sariq ameona simu hapa akaichukua kwa njia ya kujificha, hajaonekana na mtu. Lakini mukhtalis ameiona ile simu akaichukua, watu wote wanamuona, akaichukua. Kwa hiyo hapo kuna farq. Kisha almuntahib, muntahib man ya'khudhu shay'an iyanan bilghalaba. Muntabih ni yule ambaye kwamba almuntahib ni yule ambaye kwamba anachukua kitu kwa uwazi na kwa nguvu, yani anatumia nguvu kuchukua kitu. Kwa hiyo hawa ni watu watatu tofauti. Kuna sariq, kuna mukhtalis, muntahib. Hawa watatu la qat', hakuna qat'i kwa mukhtalis wala muntahib wala jahid wala khain, isipokuwa yule ambaye kwamba anakatwa mkono ni yule mwizi ambaye kwamba ameiba kwa njia ya kujificha. Lakini yule ambaye kwamba amechukua kitu kwa uwazi, yule ambaye kwamba amechukua nguvu, ametumia nguvu kuchukua kitu, basi hao wawili hawana qat'u, hakuna haki kwa wao, isipokuwa yule mtu ambaye kwamba amefanya na. Lakini al-Imamu Ahmad anasema yajibu alaihim alqat'u. Al-Imamu Ahmad anasema wote wanafanya kufanyiwa qat'u, wanafaa kufanyiwa haki, awe ameiba kwa nguvu, awe ameiba kwa uwaziwazi, awe ameiba kwa kujificha, wote hao wanafaa kufanyiwa haki ya kukatwa mkono. Lakini kuna hadithi ya Jabir anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala laysa ala almukhtalisi wala ala almuntahibi wala ala aljahidi wala ala alkhaini qat'un, hakuna kukatwa mwenye kufanya mukhtalis na muntahib, wote hao hakuna kukatwa, isipokuwa sariq ambaye kwamba atachukua kitu kwa kujificha, huyo ndio ambaye kwamba anafaa kufanya nini? Anafaa kukatwa mkono. Kwa hiyo hapa tumejua kwamba yule sariq ambaye kwamba anaiba kwa kujificha, kwa njia huyo ndio ambaye kwamba katika Uislamu anafaa kukatwa mkono. Kisha sharti za yule mwizi kukatwa mkono, wala yajibu alqat'u fi sariqa illa ala man yasriqu wa huwa balighun.
Awe amekuwa ni baligh, aqilun, mukhtarun, musliman kana au kafiran, multaziman li ahkamihim, nisaban min almali yaksidu ila sariqatihi min hirzi mithlihi la shubhata lahu fihi. Kwa hiyo huyo ndio mwizi ambaye kwamba anafaa kukatwa mkono, awe ni sariq au ni baligh. Ni baligh, amebaligh, ni mtu mzima, aqil, asiwe ni mwenda wazimu. Tena mukhtar, anaiba hali ya kuwa yeye amechagua kuiba kwa hiari yake, anaiba. Kwa hiyo hizi ndizo tatu, shuruti tatu: au ni baligh au ni aqil, awe amechagua mwenyewe kuiba, hajalazimishwa. Musliman kana au kafiran, multazima li ahkamihi. Tena kile kitu ambacho kwamba anakiiba kiwe kimefika ile nisabu ambao kwamba tutaona huko mbele. Lakini anapoiba sabiyun, mtoto mdogo anapoiba, au majnun, ama yule mtu ambaye kwamba ni wazimu anaiba, basi lam yajibu alayhi alqat'u, hao watu hao hawafai kukatwa mkono. Liqaulihi ta'ala wassariqu wassariqa faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Kwa hiyo wasabiyu walmajnun la kasaba lahuma, la kasaba lahuma, hawapo katika hiyo aya. Jazaan bima kasaba, lakini watoto wadogo na wale wazimu hawapo katika hayo. Na vile vile ruwiya anna nabiya sallallahu alaihi wasallam qala rufi'a alqalam an thalathin. Allah subhanahu wa ta'ala ameinyanyua ile hukumu kwa watu watatu. Ile kalamu ya kuandika ahkamu, ya kuandika madhambi imenyanyuliwa kwa watu watatu. Ani sabii hatta yablugha, kwa mtoto mdogo mpaka afikishe umri wa kubalighi. Wa ani naimi hatta yastayqidha, kwa yule mtu ambaye kwamba amelala mpaka anyanyuke. Wa ani lmajnun hatta yufiqa, na vile vile kwa yule mwenda wazimu mpaka awe anarudi sawa. Kwa hiyo hawa watu watatu hawana hukumu. Mtoto mdogo mpaka afikishe umri wa kubalighi, yule mtu ambaye kwamba amelala mpaka amke kutoka katika usingizi wake, wa anil majnun, mpaka atoke katika ile state yake ya mwenda wazimu. Kwa hiyo hawa hawako katika hukumu. Kwa hiyo wakiiba hawana katika hukumu kitu chochote. Warawa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam utiya bijariyatin qad saraqat. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliletewa yule msichana ambaye kwamba ameiba, fawajadaha lam tahid. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwangalia yule mwanamke, yule msichana, akampata kwamba huyu bado hajafikisha ule umri wa kupata hedhi, bado msichana huyu ni mdogo. Falam yaqta'aha, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam hakumfanyia hadi ya kumkata mkono, bimaana bado huyu ni mtoto mdogo. Waruwiya an Umar radhiyallahu anhu annahu utiya bighulamin qad saraka. Umar aliletewa kijana amefanya nini? Ameiba. Faqala abshiruhu ashbiruhu, ahesabiwe zile shibra zake. Fakana sittata ashbari illa anmalatan wahida au illa unmilatan wahida falam yaqta fasammahu namilan. Wa an Ali radhiyallahu anhu annahu utiya bighulamin qad saraq fashabaruhu fanakasu an khamsati ashbari falam yaqta. Wa an Uthman radhiyallahu anhu mithluhu wala mukhalifan lahum fi sahaba. Kwa hiyo hawa wote hawa hawana nini, hawajatimiza yale masharti ya kwamba akiiba anafaa kukatwa. Hawa wote ambao kwamba wameletwa bado hawajatimiza yale masharti kwamba huyu ni sariq anafaa kukatwa. Vile vile mlevi anapoiba, wa in saraka wa huwa sakran, Anapoiba mlevi, fahal yajibu alayhi alqat'u? Kwa sababu tumesema kwamba an yakuna balighun aqilun. Je, mlevi anapoiba akili yake ipo sawa ama haiko sawa? Kwa hiyo hapa mlevi hukumu yake ni sawasawa na hukumu ya talaq. Maulama wametofautiana kwamba je, mlevi anapotoa talaq, talaka yake inakuwa ni yenye kukubalika ama haikubaliki? Hapa kuna kauli za maulama, na vile vile kama tulivyosema kwamba sariq anafaa kuwa ni mukhtar, au ye mwenyewe amechagua, ye mwenyewe awe amechagua, hajalazimishwa na mtu, ndio anakatwa mkono. Ama akawa amelazimishwa, akilazimishwa kuiba, basi yeye hafai kukatwa mkono, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, rufia an ummati alkhata'u wannisyanu wa mastukrihu alayhi. Kwa hiyo vile vile hukumu ya yule mwenye kufanya makosa kwa kukosea na kufanya makosa kwa kusahau na yule mwenye kufanya makosa kwa kulazimishwa, basi watu hao haichukuliwi yale makosa yao. Kwa hiyo yule ambaye kwamba ameiba hali ya kuwa yeye amelazimishwa, basi yeye hafanyiwe hati, hakatwi mkono. Kwa hiyo hapo tumemuona yule sariq mwenye kuiba ambaye kwamba anakatwa mkono, anafaa akuwe namna gani? Kisha tunaingia kwa kile kiasi cha mali ambapo kwamba mtu akikiiba anafaa kukatwa mkono. Wa amma qadru almali alladhi yuqta'u bihi sariqu ikhtalafa alulamau fihi, kiasi ambacho kwamba mwenye kuiba anafaa kukatwa mkono, maulamaa wametofautiana. Famadhhabuna, basi madhhabu yetu madhhabu Shafiia, annahu la yuqta'u fima duna rubu'i dinarin, hakatwi mkono yule mtu ambaye kwamba ataiba dinari robo ya dhahabu. Yani mtu akiiba dhahabu rubu dinar, basi yeye hawi ni mwenye kukatwa mkono. Wa yuqta'u fi sarikati rubu'i dinarin fasaida, lakini akiiba rubu dinar kwenda juu, hapo ndio ambapo kwamba atakuwa ni mwenye kukatwa mkono. Fa in saraka ghaira dhahabi, ama akiiba vitu vingine isiyokuwa dhahabu, min almataa, ameiba TV, ameiba simu, ameiba mali nyingine isiyokuwa ni dhahabu, hukima bihi, zile mali zinakusanywa zinaangaliwa kima chake ni pesa ngapi. Fa in balaghat qimatuhu rubu'a dinari, dinari ikifikia sasa rubu'a dinari, basi inakuwa kutia, anakuwa ni mwenye kukatwa mkono. Lakini ikiwa zikichanganywa, ikiwa imepungua chini ya rubu dinari ya dhahabu, lam yuqta, hakatwi mkono. Kwa hiyo hiyo ndio madhhabu ya Imam Shafi'i, na ndiyo maneno ambayo kwamba yamenakiliwa bihi qala Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa Ibn Umar wa Aisha min as-sahabati radiyallahu anhum. Kwa hiyo hayo ndio maneno ambayo kwamba ndio kaulu rajih amesema Al-Layth bin Sa'd wal-Auza'i wa Ahmad wa Ishaq wa dhahaba Daud, kwamba hayo ndio maneno ambayo kwamba wameyazungumza kwamba mwenye kuiba kiwango cha kwamba kinafika rubu dinar ya dhahabu, basi anafaa kukatwa mkono. Rubu dinar ya dhahabu, kwa sababu dhahabu inabadilika kila siku. Kwa hiyo itaangaliwa ule muda ambao kwamba ameiba. Leo ameiba kiwango cha rubu dinar, leo hii basi rubu dinar kima chake US dollar ni 100, 138 US dollar. Kwa hiyo ukiangalia kima chake ni 138 za dola, basi hiyo ndio kwamba anafaa kukatwa mkono. Ukiangalia Kenya sasa, akiiba kitu ambacho kwamba kina thamani ya kuanzia 17,000 ama kuanzia 18,000, Ameiba kitu ambacho kwamba kina thamani kuanzia 18,000, basi hapo anafaa kukatwa mkono. Ama thamani inaanzia kuanzia 16,888, hapo anaanza kukatwa mkono. Amekuja akaona simu, akaiba simu. Ile simu tutaichukua tuiangalie thamani ya hii simu wakati ambao kwamba alikuwa anaiba, ikiwa ni leo na siku ile imepitwa na wakati huko nyuma, wakati tutaangalia huko nyuma, wakati huo alikuwa anaiba, ilikuwa simu hii iko na thamani gani? Hapo ndio tutaanza, hapo ndipo atakatwa mkono. Sio aliiba wakati huo, ilikuja inakuja inaangaliwa leo hii thamani yake imeshuka chini. La, hatutuangalia, tutaangalia wakati huo. Kwa hiyo hao ndio maulama Ash-Shafi'iyya wanasema kwamba rubu dinari dhahabi ndio hapo kwamba mwizi akiiba anafaa kukatwa mkono. Wa dhahaba Daud wa shi'atuhu ila an yaqta'a yajibu illa anna alqat'a yajibu fi sarqati ma qalla wa kathura min almal. Lakini Daud Dhahiri rahmatullahi alayhi na watu wake wanasema kwamba mwenye kuiba mali yoyote iwe ni nyingi iwe ni chache, anafaa kukatwa mkono. Maadamu ameiba anafaa kukatwa mkono, kwa sababu aya inasema asariqu, aya imetaja tu wasariqu wasariqa faqta'u aydiyahuma. Asariqu ni mwizi tu, aya imesema hivyo. Kwa hiyo Daudi Dhahiri anasema kwamba mwizi yoyote ameiba kitu ambacho kwamba kina thamani, hakina thamani, thamani yake iko chini, maadamu ameiba basi yeye anafaa kukatwa mkono. Na maneno haya wabihi qala al-Khawarij wal Hasan al-Basri, amesema maneno haya. Wakhtarahu ibnu binti Shafi'i. Vile vile ndiyo maneno ambayo kwamba ameyatangulia ameyazungumza Ibnu binti Shafi'i, Ibnu binti al-Imam Ibnu binti Shafi'i ni mtoto wa binti ya al-Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi. Al-Imam Shafi'i miongoni mwa watoto wake alikuwa ana mtoto anaitwa Zainab bintu al-Imam Shafi'i. Sasa Zainab bintu al-Imam Shafi'i alizaa mtoto wake ambaye kwamba anaitwa Ahmad bin Muhammad, ambaye kwamba ni maarufu anaitwa al-Imam Ibn binti Shafi'i. Yeye pia amekwenda kauli hii katika madhhabi Shafi'i. Maulama wanasema kwamba hakuna qila lam yakun fi ali Shafi'i ba'da al-Imam Shafi'i, hakuna mtu ambaye kwamba alikuwa na elimu baada ya Imam Shafi'i kuliko huyu Ibnu binti Shafi'i. Kwa yeye pia amechagua kwamba mwenye kuiba iwe mali ni ndogo mali ni kubwa, basi anafaa kufanya nini? Anafaa kukatwa mkono. Ala kuli hali, kama tulivyotangulia kwamba mwenye kuiba mali ya thamani ya 18,000 za Kenya, basi anafaa kukatwa mkono. Rawat Aisha radhiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala iqta'u sarika fi rubu'i dinar. Rasul sallallahu alayhi wasallam asema, mkateni mwizi mkono aliyeiba mali ya thamani ya rubu dinar. Fa amma biduni rubu'i dinari fala taqta'u. Rasul sallallahu alaihi wasallam, hadithi hii ambayo kwamba inapatikana katika Sahih Bukhari na Muslim na vile vile katika Sunan Abi Dawud na Tirmidhi inapatikana katika hadithi hiyo, na ndio kauli ambayo kwamba ulama Shafi'ia na wale ulama ambao kwamba tumechagua kwamba wanasema kwamba asikatwe mkono isipokuwa yule ambaye kwamba ameiba mali ambayo kwamba kiwango chake kinafikia rubu dinar ya dhahabu. Na je, mtu anapoiba matunda afanyweje? Yajibu alqat'u bisarikati thimar ratba karutabi walinabi wattin Tufahi wama ashbaha. Ulamau Shafii wanasema ni wajibu mwenye kuiba matunda, mwenye kuiba zabibu, mwenye kuiba matunda yoyote ambapo kwamba ni matunda yako tayari, basi anafaa kufanya nini? Kufaa kukatwa mkono, kwa sababu amefanya nini? Ameiba. Idha balaghat qimatuhu nisaban, maadamu yale matunda ameyaiba kima chake kimefikia zile ile kiwango cha robo dinari dhahabu, imefikia 18,000 za Kenya kiwango chake, basi anafaa kufanya nini? Anafaa kukatwa mkono. Waqala Abu Hanifa la yajibu alqat'u bisarikati shay'in min dhalika bihali, lakini al-Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayhi anasema la, matunda hakuna mtu anaweza kukatwa mkono. Al-Imam Sufyan ibn Sa'id ath-Thawri rahmatullahi alayhi anasema in kana mimma yabqa yawman wa yawmayn wa akthara mithla al-fawakih wajaba al-qat'u bisariqatiha. Sufyan ath-Thawri anasema akiiba matunda, yale matunda yanaweza kukaa siku mbili, siku tatu ama zaidi ya siku hizo, anafaa kukatwa mkono. Wa in kana mimma la yabqa, lakini ikiwa ataiba vile matunda ambayo kwamba hayabakii siku kadhaa, basi hafai kukatwa. Ameiba ndizi, yani hazikai sana, hafai kukatwa. Lakini tumesema matunda kama tulivyotangulia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema wasariqu wasariqa faqta'u aydiyahuma, basi mwizi yoyote maadamu ameiba kisha ikafikia kiwango cha kukatwa, basi anakuwa ni mwenye kukatwa. Na imepokelewa hadithi ya Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam suila an tamri almu'allaqi hal fihi qat'un faqala la qat'a illa fima awahu aljarima au balaghat qimatuhu qimata almijanni fafihi alqat'u. Na imepokelewa anna Uthman qata'a fi utrujatin qimatuha 3 darahim. Kwa hiyo hizi zote ni hadithi ambazo kwamba zinaonyesha kwamba ikiwa ameiba mali ambayo kwamba inafikia kile kiwango, basi yeye anafaa kufanya nini? Anafaa kukatwa mkono. Kwa hiyo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimma yastami'una alqawla, mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala an yufaqihina fi ddin. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupatie ufahamu katika dini hii yake. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma aslih dhata bainina, Allahumma aslih dhata bainina, Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam. Allahumma iftah alaina futuhal arifin, Allahumma iftah alaina futuhal arifin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa amalan mutaqabbalan. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbalan. Allahumma hadina bihudak waj'alna mimma yusari'u fi ridak. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin warham mautana wa mauta al-muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullahi